أمرنا بصدق المقال وجميل الفعال، ونهانا عن القول قيل وقال وكثرة السؤال. أحمده سبحانه وتعالى بما هو له أهل من الحمد وأثني عليه، وأستغفره من جميع الذنوب وأتوب إليه، وأؤمن به ولا أكفره، وأعادي من يكفره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا بعيدا. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله على حين فترة من الرسل وانقطاع من الوحي وانطماس من المعالم وانحطاط من القيم، فأدى الأمانة وبلغ الرسالة وكشف الغمة ونصح الأمة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. صلوات الله وسلامه عليه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته وسار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، هو إسلام. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma nyingi na amani mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake na upendo wake amenijalia mimi na nyie tumeweza kuiwahi Ijumaa katika wakati wa fadhila. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atulipe thawabu na fadhila kubwa kabisa. Rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aya ambayo nimeanza nayo ndiyo itakuwa unwani ya maudhui yetu katika Suratul Jathia aya nambari 18. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kumwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, thumma ja'alnaka ala shari'ati min al-amri. Ipigwe mstari, aya nilianza ikawa haikukaa sawa sawa. Aya thumma ja'alnaka ala shari'ati min al-amri fattabi'ha wala tattabi' ahwa alladhina la ya'lamun. Sadaqa Allahu al-aliyyu al-azim wa ballagha rasuluhu an-nabiyyu al-karim. Maudhui yetu hadhari ya kuropoka katika dini, ataqawla ala Allah bighairi haqqin, kuropoka ropoka katika dini bila ya ilmu. Hii ndio unwani ya khutba yetu ya leo. Ndugu zangu Waislamu, katika dunia leo tumekuwa na wimbi kubwa sana la wasemaji, lakini si katika dunia bali katika nchi yetu wimbi hilo limeendelea kuzagaa kila kona, ngazi ya taifa, ngazi ya mikoa, wilaya, hata vijiji. Watu wanaropoka sana katika dini pasina ilmu, pasina kisomo chochote, wakichukulia kwamba dini ni kitu simple, rahisi, anachoweza kusema mtu yoyote wakati wowote pale matamanio yake yanavyomtuma. Na hii ni hatari, na hii ni kujipalilia na kujifagilia njia ya kuingia katika jahannam, wa na'udhu billahi ta'ala min dhalika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemteua mtume wetu Muhammad, na kabla ya yeye walikuwa mitume kabla yake wengi waliokuwa na vipawa mbalimbali. Inna Allaha yastafi Min almalaikati rusulan wa minan nas. Mwenyezi Mungu anachagua kunako malaika akawachagua wajumbe aliowateua yeye Allah Jalla waala. Hakuna kura ambayo mwanadamu kapiga au kuna maelekezo aliyoelekeza mwanadamu. Allah anapenda katika waja wake kwamba huyu atahimili, huyu atafaa, anampa risala, anampa utume. Hili ni kwa binadamu, lakini hata katika malaika wako malaika waliozidia, kama malaika wanne al-mukramun, Jibril, Israil, Mikail na Israfil. Ni katika jumla ya malaika, lakini wao wamezidia, daraja zao ni kubwa mno kuliko malaika wengine. Na mitume vivyo hivyo, akiwemo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ya uteuzi wake na aliyemteua ni muumba wake, pasingelikuwa na haja akasomeshwa, akaelekezwa, akakaripiwa katika baadhi ya maeneo. Allah anasema Al-Jathia 18, kisha tumekuweka wewe Muhammad ala sharia, tumekuweka juu ya sheria. Mtume alikuwa anaishi juu ya sheria. Mtume hakutumia istibdadia, udikteta katika kuyapeleka mambo, katika kuongoza umma. Mtume alikuwa juu ya sheria, akienda kwa mujibu wa Qur'ani. Mpaka siku moja aliulizwa bi Aisha radhiallahu anha an khuluqi nabii sallallahu alaihi wasallam, tabia za mumewe mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni zipi tabia zake? Yeye alijibu kwa kalima basitwa, lakinaha malia bilmaana, neno jepesi lilojaa maana kubwa. Akawaambia khuluquhu alquranu, tabia yake Muhammadi ni Qurani. Qurani inavyoamrisha ndivyo anavyoamrika, na Qurani inavyokataza ndivyo anavyokatazika. Huyo ndiye aliyekuwa Mtume Muhammad. Pamoja na hayo, Mwenyezi Mungu anasema kisha wewe Muhammadi tumekuweka juu ya sheria, minal amri, kunako hii dini. Amri hapa ni dini hii, akiipeleka mtume wetu kisheria na kiutaratibu, hakuipeleka dini hii kimatamanio. Fattabi'ha, fuata sheria hiyo, usiende tofauti na sheria, utapotea. Asikutoe mtu kwenye msimamo na sheria, utaangamia. Fattabi'ha wala tattabi'i ahwa alladhina la ya'lamun, usije ukafuata matamanio ya wale wasiojua. Leo wako viongozi wa dini wakubwa wanapelekwa na matamanio ya wale wasiojua, wana mambo yao wanaoyataka katika binafsi au katika jamii. Shekhe fika mahala akaamua kuchukua rai na matamanio ya huyu bwana mkubwa, ima ni tajiri ama muheshimiwa, akajikuta anazungumza jambo ambalo jambo lile linaikhalifu dini, ili amridhishe yule kwa maslahi mafupi ya dunia hii. Anakatazwa Mtume Muhammad, innahum lan yughnu anka min Allahi shay'a, hao hawatokuokoa na chochote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, katika sura hii tulete afkari zetu katika hii mada, alafu tuangalie jinsi ambavyo wanamea watu, wanaota. Kila kukicha unakuta shekhe kazuka, naye ni msemaji katika dini, na anasema pasina maangalizi kwamba hapa naongea hili ninaloliongea litafika mahala litaokotwa na kupokewa na umma wa wanadamu duniani. Vimeletwa vyombo hivi, media hizi, watu wanatoa habari mbalimbali. Mpaka siku moja alikurupuka ndugu yetu mmoja, amemsahau jina, anahalalisha ramli, anasema ramli ni halali kabisa, na akatoa ayati zinazohalalisha ramli hiyo.
Akasema katika sura As-Safat, fanadhara nadharatan fi nujum faqala inni saqim. Huu ukawa ndio ushahidi wake. Anasema alicheki Ibrahimu mbinguni, nadhara nadharatan fi nujumi, katika nyota mbinguni, akajitambua kwamba mimi naugua. Faqala inni saqim. Anasema ile kuangalia kule mbinguni, kuziangalia nyota, alikuwa akipiga bao, akipiga ramli pale, na ndipo alipojitambua kwamba yeye anaugua. Huu ukawa ni ushahidi wake wa kwanza. Ndugu zangu, kama hatutohadhari katika dini, tukawa tunapokea maelezo kwa kila asemaye, hakikisheni njia yetu ya peponi ni finyu sana na ya motoni ni pana kwa kiwango kikubwa, tutaangamia. Leo kauli ile katika grupu ambayo mimi nilikuwemo, nimeona namna watu walivyoingiwa na taharuki, na kila mmoja akiwa anahimiza ajibiwe ajibiwe, na wako walioona anachokifanya ni sawasawa. Tulimjibu, lakini huwezi ukasema kwamba katika dhalala hii ambayo tayari watu wamekwisha kuingia, lazima ataondoka na baadhi ya watu. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura An-Nahl aya ya 116 anasema, wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhiba innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu anazidi kutahadharisha umma, wala msije mkasema kwa yale yanayopendezwa na ndimi zenu ya uongo kuyasema. Kuna mtu anaamua ulimi wake faswaha, Allah kampa uchawi wa ulimi. Kuna watu ndimi zao hawakusoma sana, lakini wakisema wanaathiri sana watu. Allah kawapa vipawa, vipaji. Na Mtume alikwisha kusema inna fil bayani la sihra, katika kuyabainisha haya mambo ya kusema haya kuna uchawi. Wako watu wanawaroga watu kwa maneno, na hata uwezo wao kielimu ni mdogo sana, lakini Allah kawafungulia vipawa vile. Wahadhari watu wa namna hii katika kusema, kwa sababu ndani ya hilo wao wataangamia na wataangamiza umma kwa kiwango cha juu sana. Alkadhib tena ni uongo, anasema hadha halalun, yeye ni bwana wa kuhalalisha hili la halali, wa hadha haramun, na hili la haramu. Anahalalisha, anaharamisha, litaftaru ala Allahi alkadhiba, kwa ajili ya kumtungia uongo Allah. Hebu niambie hukumu ya kumtungia uongo Allah. Kama leo kumtungia Mtume Muhammad uongo, dhambi yake haina kifano chake na malipo yake ni jahannamu. Mtume Muhammad anasema man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawa maq'adahu minan nari, yoyote mwenye kukusudia akasema uongo kwa ajili ya mimi, akanisemea uongo kwa maneno yangu kwamba hili kasema Mtume, ajiandalie makalio yake ndani ya jahannam. Haya ni maneno, umezungumza hadithi ukasema hii ni ya Mtume, kumbe ni ya kwako ama ni ya mtu asiyekuwa Mtume. Hatari yake ni hiyo. Yawaje kumsemea na kumzulia uongo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na watu haya wanayaishi, watu haya wanayaona kila kukicha. Na kwa nini tumefikia huku? Na kwa nini watu wameendelea kuzuka na kujitokeza wakawa wanasema katika dini bila hofu? Ndugu zangu, tumeingiliwa, na huko tunakoenda kila mmoja atatafuta kipawa cha kusema, si kwenye siasa, atakuja ajifunzie kwenye misikiti na kwenye dini. Leo vijana utawakuta wengine wadogo sana, vijana wetu tumewafundisha bado, lakini ndio wasemaji, wanasimama na wanasema na wanatoa fatwa. Na wengine bora hata hao wamepitia alfabeti, Kuna mwingine ni fasaha tu wa kuambia, wa kusimama katika mimbari kusema kama kukaribisha hivi, kama MC fulani, tayari naye ni shekhe mkubwa, anatoa fatwa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wapenzi ndugu zangu, hili ni kwa sababu ilmu Mwenyezi Mungu kaiondoa. Hadithi ya Mtume, alhadithi inda al-Bukhari wa Muslim, hadithi inasema inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min al-ibadi walakinahu yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama hatta idha lam yubqi 'aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan fasu'ilu faaftau bighairi ilmin fadallu wa adallu. Hapa ndipo twaweza tukaishi zaidi hapa katika maneno haya ya Mtume Muhammad. Mtume anasema Mwenyezi Mungu haiondoi ilmu kwa kuipok hivi mara moja, kuiondoa, kuinyakua mara moja, intizaan yantazi'uhu min al-ibad, yani kaja akaitoa mara moja ilmu. La, haiondoi hivyo, akainyakua kuitoa katika vifua vya waja, haiondoi hivyo. Anaiondoaje? Walakinahu yaqbidhu biqabdi alulama, anaiondoa kwa kuwafisha wanazuoni. Allah anawachukua waja wake ulama, anawaondoa hawa, ndio ilmu kwamba inakwisha, anawaondoa wanazuoni, ndio inavyoondoka ilmu. Leo vigogo waliokuwa wakitajika katika nchi hii hawapo, wamezuka majogoo kila nyumba, wanasema wanawika, alafu bora waseme kwamba wamesoma. Watu hawasomi, lakini watu ni wasemaji, watu ni watu wa fatwa. Vigogo waliokuwa Tabora wako wapi leo? Mashekhe wakubwa. Vigogo waliokuwa Bandari Salama wako wapi leo? Vigogo waliokuwa kule Tanga wako wapi leo? Hawa wamekwenda. Bora baadhi ya mikoa watu wameingia katika kuisoma elimu kwa juhudi ili warithi. Hawa ndio warathatul anbiya. Mrithi wa mtume sio mtu tukaamua kachukua Saleh al-Farsi As-Sadiq al-Amini, mkweli mwaminifu ya Sheikh al-Kindi, kasoma hadithi mbili tatu, kasoma aya mbili tatu, ameshakuwa shekhe mkubwa, anasema na anatoa fatwa. Ni jambo la hatari sana ndugu zangu. Tusimamie mambo ya dini, tueleze baadhi ya mambo kama wanasema fadhailul a'mal, hadithi zile zinazotuamrisha jamani tuswali, tuache zinaa, tusinywe pombe, hadithi za fadhailul a'mal, lakini sio fatwa. Fatwa ni hatari. Sasa ilmu inaondolewa kwa kuondolewa wanazuoni, hata idha lam yubqa aliman, mpaka itafikia wakati mwanazuoni hatobakia, mwanazuoni hatobakia, Mwenyezi Mungu hatombakisha. Nini kinachofuata? Ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan, watu sasa wataanza kuwachagua viongozi majahili. Ru'usan wa fi riwaya ru'asa, watachaguliwa viongozi majahili na wanaochagua ni majahili. Hata siku moja hamuwezi mkamchagua kiongozi kwa kura ukasema huyu ni kiongozi wa dini. Haikufanyika hivyo wakati wa Mtume Muhammad. Mnatoa wapi nyie? Lakini vivyo hivyo hata kama angelichaguliwa basi achaguliwe kwa utaratibu uliowekwa na Qur'ani na Sunna. Leo imefika mahala hawaangalii watu Qur'ani wala Sunna, wanaangalia kwamba huyu ni mwenetu, huyu kijana wetu, huyu ndugu yetu, huyu mwenzetu. Dini inapelekwa kimuhabati, mapenzi mapenzi. Hakuna upenzi huu. Hata baba yako anakataliwa kwenye dini iwapo hayuko sawa sawa. Aya zinasema, sema ya Muhammad, ikiwa baba zenu na wake zenu na kaka zenu na watoto wenu Wote hawa na mali mnazozichuma na biashara zote hizi zikawa zinapendeza zaidi kuliko mimi Mungu na ya kwangu, subirini adhabu. Sasa leo ndiyo dini inapelekwa. Bahati mbaya sasa wanazuoni wameondoka wengi, wamezuka watu. Tunakubaliana kwamba lazima kila zama wapatikane wanazuoni, lakini wanazuoni wanaotakiwa kupatikana na kutuongoza ni wale ambao wamepita katika vipimo vya wanazuoni, katika madarisi ambazo zinakubalika, ili tujue kwamba hawa ni ndugu zetu, vijana wetu tumewasomesha ili watusimamie dini yetu. Huwezi tu ukampokea kila msemaji, matokeo yake ndio ramli imekuwa halali. Sasa mtu anakuambia ramli halali, anakupa aya na wewe hujasoma. Wa alamatin, anasema wa binajmi hum yahtadun, eti anatoa aya na alama nyingi, na kwa nyota watu wanaongoka, eti ndio elimu ya nyota imetokea hapo. Anatoa tafsiri hiyo, na watu wale wanaopenda mambo hayo ya kiramli ramli, manake humu tumo ndani tuna watu humu hawaishi bila ramli, hafungue duka bila ramli, haowi bila ramli, haendi safari bila ramli. Watu wanaishi hivyo. Wakiwapata mashekhe wa namna hii, ndipo unapowaona wanatudharau sisi mashekhe zao na kusema wamesoma wapi wale, wale hamna kitu. Wale wanaofagilia yale matamanio yao ndio wanafaa kwao. Kama Mtume anaambiwa mtukufu wa daraja, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadhna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu alwatin. Anaambiwa Mtume Muhammad kwa makemeo, itakuwa mimi na wewe tunasema sema tu katika dini. Anaambiwa kwamba laita angeropoka ropoka, itakawul ni kuropoka ropoka, na ndio unwani yetu. Mtu anaropoka ropoka. Shekhe wangu, isemee kompyuta, isemee injini ya gari, isemee meli, isemee nyumba hii kwamba hii nguzo ingekuwa hivi, kaka hivi, ukasema sema tu, usije ukasemea Qur'ani wala sunna ya Bwana Mtume bila ilmu. Hata kama aya unaijua lakini huna fani za aya ile, kaa kimya. Usiwe kama Wayahudi. Kilichokuwa kikawapeleka Wayahudi mpaka wakakufuru ni matamanio. Waqalu, Wayahudi hao walisema, lan yadkhula aljanna illa man kana hudan au nasara. Walisema hatoingia peponi, hatoingia peponi, hatoingia peponi ila yule ambaye ni Myahudi au Nasara. Basi Mwenyezi Mungu anasema tilka amaniyuhum, hayo ni matamanio yao. Ndivyo wanavyojipeleka, yani wao walikuwa wanajipeleka kimatamanio, maisha yao ni kimatamanio. Tunataka Waislamu tuishi hivyo? Tunataka tuishi katika sampuli hii ya Kiyahudi kwamba ukitamani unasema tilka amaniyuhum. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, sema Muhammad, leteni hoja. Dini hii inaendeshwa kwa hoja na dalili, ikiwa nyinyi ni wasema kweli. Hatu burhanakum, leteni hoja ikiwa nyinyi mnasema kweli, sio mnaropoka. Walisema katika maeneo mengine, lan tamassana naru illa ayyama ma'dudat, moto sisi hautotuunguza wala kutugusa, ila kama itatokea kutuunguza ni masiku machache tu basi. Sisi ni mshaabullahi almukhtari, bwana, ni taifa la Mungu teule. Hayo ndio maneno yao Wayahudi. Waislamu nataka tuishi hivi? Hili ni jambo la hadhari sana. Leo tumechupa mipaka mpaka imefikia mahala waropokaji wamekuwa wengi, mpaka tunatiana ukafiri sisi kwa sisi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Wapendwa ndugu zangu, tukimalizia ile hadithi ile ambayo Elimu Mwenyezi Mungu anaitoa si kwa kunyakua, anaitoa kwa kuwaondoa wanazuoni. Hapa hadithi inavyoishia, hawa tutakaowateua sisi kuwa viongozi wetu wajinga, fasuilu, tutawauliza maswali mbalimbali ya dini, tutawauliza, na bahati mbaya uwezo wao mdogo. Faaftau bighairi ilmin, watatoa fatwa pasina elimu, watafanya hivyo. Faqidu shay la yutihi, ambaye hana kitu hatoi. Wewe umeomba pesa 100,000 utatoa? Hauna hata shilingi, utatoa 100,000? Sasa huyu unamuuliza ilmu, hana. Faaftau bighairi ilm, watatoa fatwa. Fadallu, watapotea wenyewe kwanza, wa adallu, alafu watawapoteza wengine. Haya ndiyo tunayoyaishi. Majuzi nimeletewa suala la kimirathi mimi, na hakuna elimu ngumu kama hii. Mpaka Mtume Muhammad alisema al-ilmu thalatha wa ma siwa dhalika mashghala, elimu ni tatu tu, isiyokuwa hiyo ni mashughuliko tu, mtu anashughulika tu, manahau, masarfu, manini. Elimu ni tatu tu: ayatun muhkama au sunnatun qaima au faridatun adila. Aya ambayo muhkama iko wazi, sio zile aya mutashabiha. Muhkama iko wazi. Kuna watu wanakwenda kujifichia kwenye aya muhkama, mutashabih, kama ambazo nitazungumza. Aya muhkama, aya ambayo iko wazi, ukiisoma unaelewa. Aqimu salata wa atu zaka, hakuna mjadala. Hii ndio elimu ya kwanza. Ya pili, sunnatun qaima, sunna iliyosimama ya Mtume Muhammadin. Elimu ya pili, tusome hadithi za Mtume. Ya tatu ni faridhatun adila, mirathi inayogawiwa kwa uadilifu. Anakuja analeta masala ameshayagawa, kadhulumu pesa, kafariki mtu, kaacha mama yake, kaacha kaka zake, kaacha watoto wake wa kiume na wa kike. Yule bwana kagawa hivi, kampa mama, tena kampa kapatia, lakini kampa fungu ambalo ni kubwa kuliko analostahiki. Anapata 1/6 mama, ndio fungu lake. Mama ana mafungu mawili, 1/6 na 1/3 katika hali fulani. Hali ya kuwepo watoto ni 1/6, hali ya kutokuweko na watoto ni 1/3, au na zaidi ya kaka mmoja. Kukiwa kuna kaka wa marehemu zaidi ya mmoja, anapata 1/6 au anamuondoa. Sasa yule bwana akampa mama, lakini kampa ndogo, kampa kubwa, 1/3 baada ya 1/6, pana watoto. Lakini bado akaenda akawapa wale kina kaka wote na kina dada wakarithi, ambao ni mahajubuna, wale hawarithi, wanazuiliwa, hawaingii mahala ambapo yuko mtoto wa kiume pale, hawaingii, wamepewa. Anakuja kuuliza baada ya kutokea challenge kwa mmoja kati ya watoto wa marehemu, sijui aliuliza, anakuja kuuliza mali shagawiwa. Angalia dhulma hii. Na ndio watu wanaishi hivi, ujanja ujanja tu, wanasema sema tu huko mitaani, kwenye kahawa, au wanapata fulani, wanapata kesi fulani, ili mradi tu. Mirathi ni somo gumu na ni somo la hatari. Huu ni upande wa kutoa fatwa pasina ilmu, na yako mengi. Huu ni mfano mdogo sana na ni mmoja, lakini mbaya zaidi kutiana katika ukafiri. Yani watu wamefika mahala katika mimbari, kundi hili khurafin, kundi hili kufari, kundi hili hivi, ili muradi kwamba kila mmoja kwa elimu yake. Sisi tumepelekwa kusoma nje, na mimi katika waliobahatika kwenda, lakini hatukwenda kusoma kule kwa ajili ya kutafuta ukubwa huku na kuwagawa watu. Tumekwenda kusoma kwa muda mrefu tuje tuunganishe umma, wahdatu safi, safu iwe moja, ndio lengo kubwa. Na hata kama kuna mambo umeyajua wewe unaona hayaendi sawa, yaondoe billati ya ahsan, kwa kauli nzuri, lakini vile vile kwa hikma kubwa, ili wale watu waingize katika lile ambalo unaamini kwamba liko sawa kuliko waliokuwa nalo. Ndugu zangu, Watu leo wamefika mahala wamewaita wenzao makafiri. Mtume Muhammad anasema katika sisi tunakwenda kusoma, man taallama ilman liyubahi bihi ulama wa yumari bihi sufaha wa yasrif anhu wujuha an-nasi ilayhi adkhalahu Allahu jahannam wa na'udhu billahi ta'ala min dhalik. Mwenye kwenda kujifunza lakini lengo aje ajifahari kwa wanazuoni, yani nimekwenda kusoma mimi nije wale wanazuoni mashehe zangu wanaonifunza nijifahari kwamba mimi nimesoma manahu, mantiki, masarfu, mabalagha, nasema maneno yamenyooka, natoa fahari kwa wanazuoni mashehe zangu. Au kuweka mijadala bihi sufaha, na hawa watu ambao hawajasoma sana. Mwanazuoni mkubwa anakaa mijadala kila kukicha, alete magomvi na hawa majuhala. Lakini si hilo tu, na azichukue nyuso za watu zimwangalie yeye, yani yeye ndio shekhe peke yake, hakuna mwingine, yeye ndio anajua, yeye ndio hivi. Na ikifika mahala ukawa unakwenda tofauti kidogo na yeye, basi wewe unanangwa hapa, yule hajasoma, yule ni kafiri, yule hivi na hivi. Mambo kama haya yamekwenda kwa kuwa ni dhulma na ni kitu kibaya. Leo kuna kundi moja, sipende kulitaja katika mimbari hii, lilijiona bora sana, lakini wao kwa wao sasa hivi wananangana mchana hadharani kwenye media zote, ukifungua unaona wanatukanana watu waliojiona wako sawa kuliko wengine. Mwenyezi Mungu hawezi kuwaacha, kwa sababu hata mtume hakuwakuta watu wamenyooka, aliwakuta watu wamepinda kuliko sisi, lakini aliweza kuishi nao na kuwaongoza. Leo kuna watu hata Muislamu wenziwe kutembea naye anamuona kwamba hana akhlaq, hana istiqama, hana msimamo. Ndugu zangu, man qala li akhihi kafirun faqad baa biha ahaduhuma, yoyote mwenye kumwambia nduguye wewe kafiri wewe, ilo neno litamvaa mmoja wao. Walbadi adlam, na aliyelianza ndio dhalimu mkubwa, ndiye litakalomvaa hilo neno. Hizi ni hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo tunaishi vipi? Mimi nashindwa kuelewa Waislamu wanaishi wapi na maneno ya Mwenyezi Mungu na Mtume. Maneno yako wazi, matokeo yake tumewachanganya mpaka waumini, wanafunzi wetu wamechanganyikiwa. Maana anafika mahala, alikaa mwaka mmoja na Sheikh Mbega. Aliponiona Sheikh Mbega nimeshughulishwa, kaenda kwa Sheikh mwingine, anapokea mengine tena, ya kila anapokea anaambiwa bwana yale unaambiwa hayafai. Akikaa kule mwaka mmoja na kwenda kwa mwingine, anafika mahala kama bendera hivi, alafu anakosa adabu. Ndiyo elimu imefikia huko. Ndugu zangu, tusomeni. Na kusoma nako kuzungumza sio kusoma kule ambako mimi labda nimesoma na mwingine mpaka tukafika mbali, la, tukae katika majalisi ya ilmu, tupokee ilmu kwa watu wanaofundisha dini ya kuwaeka watu pamoja. Mwanazuoni yeyote anayefundisha anabagua watu, ogopa sana, hata kama ni shekhe lako, hata kama ni ndugu yako, hata kama ni nani. Hii dini haikuja kufarikisha, imekuja kuunganisha. Anasema Mtume Muhammad, hadithi ya mwisho, la takun immaa. Hadithi ngumu sana hii, la takun immaa, in ahsana an-nasu ahsanta wa in asau asata. Usije ukawa kibogoyo asiyekuwa na meno yule, au yule ambaye ni ta'atul amya, mtii wa upofu, anatii tu yeye. In ahsana an-nasu, watu hilo wakilisema zuri, ahsanta, na yeye ulifanya zuri lile. Ahsana, alifanya zuri lile, yani yeye wanavyokwenda watu ndivyo wanavyokwenda, hachanganyi na akili yake. In asau asata, wakiharibu na yeye anaharibu tena, wala hofu katika hilo. Mtume mtu huyu kamkataza. Na wanasiasa wanasema akili za kuambiwa ongeza, changanya na za kwako. Lakini mifumo ya kibinadamu pia Ongoza sisi majibulun, tuna majimbile yetu, wanaishu bifitratin dakhiliya, tunaishi kwa maumbile ya ndani. Yani mtu yoyote katika sisi hata aweko porini anajua nani Mungu. Akisema naabudu mti, huyo ni mshenzi, hafai na atakwenda motoni hata kama hajafikiwa na mtume. Mungu lazima umjue. Hutojua kusali, hutojua kufunga, hutojua kutoa zaka, kwenda hija, haya huwezi kuyajua, lakini kujua kuna nguvu kubwa huko juu lazima ujue. Hii ni fitra. Lakini vile vile tukutupa porini huko, tukatafuta kabinti kazuri karembo, tukakatupia huko, mkakutana kule, lazima shughuli ya kimaumbile ya mwanaume na mwanamke ichemke. Na hilo jambo hakuna shekhe atakuja fundisha hapo wala padre, wewe mwenyewe utachemka kwa sababu ni maumbile yako. Sasa leo kuna baadhi ya mambo katika dini pia yanakwenda kitu umoja, kitu cha maumbile. Hakuna mwanadamu anaweza kuishi peke yake, achilia mbali dini. Al-insanu madaniyun bifitratihi, ijtimaiyun bitab'ihi. Mwanadamu ni mtu wa kimji kimaumbile na mtu wa jamii kitabia, yani huwezi kuishi peke yako. Hadha wasallu wasallimu ala imami al-mursalin wa qaid al-ghurr al-muhajjalin faqad amarakum Allahu bis-salati was-salami alayhi fi muhikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن التابعين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين واستأصل شأفتهم ولا تدع لهم الباقية. اللهم اجعلنا من الذين يهتدون بالحق به يعدلون. اللهم أنزل علينا من بركات السماء وأخرج لنا من خيرات الأرض وبارك لنا في ثمارنا وزروعنا وصالحات أعمالنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعاء. عباد الله.